MCL Digital.
Na hii ni MCL Digital Kimataifa. Naitwa Innocent Mashauri. Habari kamili. Iran imeapa kulipiza kisasi kufuatia shambulizi la angani lililomuua jenerali wa ngazi ya juu wa Iran, wakati hofu ikiendelea kuongezeka kufuatia kifo hicho. Kuuawa kwa Jenerali Qasem Soleimani, mkuu wa jeshi maalum la Iran, kunaashiria kuongezeka kwa mgogoro kati ya Marekani na Iran ambao umekuwa ukitokota tangu Rais Donald Trump kujiondoa katika mkataba wa nyuklia wa Iran na kutangaza vikwazo vipya vinavyohujumu uchumi wa nchi hiyo. Kiongozi wa juu kabisa wa Iran Ayatollah Ali Khamenei ameonya kuwa watachukua hatua kali za kulipiza kisasi na ametangaza siku 3 za maombolezo kufuatia kifo hicho. Waziri wa mambo ya nchi za kigeni wa Iran Mohammad Javad Zarif amelaani mauaji hayo. Jenerali Soleimani aliuawa pamoja na Abu Mahdi al-Mohandes, naibu kamanda wa wanamgambo wa Iran wa Popular Mobilization Force PMF wanaoungwa mkono na Iran na watu wengine watano baada ya msafara wao kulengwa katika shambulizi la angani karibu na uwanja wa ndege wa Baghdad. Wizara ya Ulinzi ya Marekani imesema ilimuua Soleimani kwa sababu ilikuwa ikipanga kuwashambulia wanadiplomasia na wanajeshi nchini Iran na kote katika kanda hiyo. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameikatiza ziara yake ya Ugiriki kufuatia kuuliwa kwa Meja Jenerali Qasem Soleimani, mkuu wa jeshi maalum la Iraq. Na hayo ni kwa mujibu wa afisa mmoja kutoka ofisi ya waziri mkuu huyo. Netanyahu amekuwa mjini Athens kufuatia muafaka uliotiwa saini na Ugiriki, Cyprus pamoja na Israel hapo jana wa kujenga bomu la kusafirisha gesi asili kutoka eneo linakopatikana mafuta la mashariki ya Mediterranean hadi Ulaya. Redio ya jeshi la Israel imeripoti kuwa jeshi la nchi hiyo liko katika hali ya tahadhari kubwa likihofia ulipizaji kisasi wa Iran au washirika wake baada ya kuuliwa kwa Soleimani katika shambulizi la angani mjini Baghdad. Wakati huo huo, Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Marekani imewataka raia wa Marekani kuondoka nchini Iraq haraka iwezekanavyo. Shughuli za ubalozi wa Marekani mjini Baghdad zilisitishwa mapema wiki hii kufuatia mashambulizi kwenye jengo la ubalozi na wafuasi wa wanamgambo wanaoungwa mkono na Iraq. Marekani imemwekea vikwazo waziri wa ulinzi wa Cuba ikimtuhumu kwa ukiukwaji wa haki za binadamu na kumuunga mkono rais wa msoshalisti nchini Venezuela Nicolas Maduro. Marekani imemweka kwenye orodha ya vikwazo Leopoldo Frias, waziri wa majeshi ya mapinduzi ya Cuba, na watoto wake Deborah Gonzalez na Leopoldo Gonzalez katika hatua yake ya karibuni inayoilenga serikali ya Cuba kwa kumuunga mkono Maduro. Waziri wa mambo ya nchi za kigeni wa Marekani Mike Pompeo amesema wanajeshi wa Cuba walihusika katika utesaji wa Venezuela na kuwaweka katika mazingira magumu na yasiyo ya kiutu au kuwadhuru kutokana na msimamo wao wa kumpinga Maduro pamoja na jeshi la Maduro na maofisa wa ujasusi. Waziri huyo wa ulinzi wa Cuba amezuiwa kuingia Marekani pamoja na wanaye. Nchini Kenya, watu wengine wawili wamejeruhiwa na sasa wanapata matibabu katika kliniki za jirani. Maofisa wa usalama ambao wanajumuisha wanajeshi, askari polisi, wa askari wa wanyamapori wameanzisha doria la kuwasaka magaidi hao. Juhudi za kusaka kundi linalosadikiwa kuwa ni magaidi wa Al-Shabaab waliokimbilia kuelekea msitu wa Boni bado zinaendelea. Basi lilikuwa linasafiri kutoka Mombasa na lilishambuliwa lilipofika kaunti ya Lamu na wanaume waliolisimamisha na kulimiminia risasi. Watu waliofanya shambulio hilo bado hawajafahamika, lakini nchini Somalia kundi la kigaidi la Al-Shabaab limekuwa likihusika na mashambulizi kadhaa nchini humo. Michezoni leo, Liverpool imeshikilia uongozi wa ligi kuu ya England kwa mwaka mzima bila kufungwa baada ya Sheffield United kugaragazwa uwanjani Anfield. The Reds walipata ushindi wa mapema kupitia Mohamed Salah katika dakika 4 kutoka kwa pasi fupi kutoka kwa Andy Robertson, lakini hakuna bahati yoyote katika ushindi wao pale Sadio Mane alipofunga bao la pili baada ya Salah kukosa nafasi hiyo. Majogoo wa jiji Liverpool waliweza kuweka mwanya huo wa alama 13 baada ya wapinzani wake wa karibu Leicester na Manchester City kujipatia ushindi katika mechi za mwaka mpya. Kwa upande wa meneja Jurgen Klopp, ndio timu inayoshiriki ligi ya Premier kuweza kukamilisha mwaka mmoja bila kushindwa. Mimi ni Innocent Mashauri na hii ni MCL Digital Kimataifa.
Subscribe MCL Digital.